Naomba kabla sijaanza hoja zozote, basi mmoja atufungulie kikao.
Fungua macho yetu Mungu Baba, ili tukuone.
Amina.
Watoto wako tuko mbele zako, tunataka tukuone.
Amina. Basi baada ya hapo tunaweza tukaendelea. Nafikiri hoja iliyoko mezani ni kuhusu ili swala la Martha Mwaipaja. Tuanze na Zablon Singazi hapo.
Hili limeniliza sana.
Sawa, nafikiri Zablon Singazi na wenyewe pia mmejisikia kuumia. Okay, unaweza ukatuambia ukaribu kati yenu na Martha Mwaipaja mlikuwa?
Rafiki yangu kipenzi.
Sawa, tunashukuru kwa kuwa ni rafiki yako, umesema kipenzi. Ninataka niulize tu swali moja ya kwamba wewe hili swala la kuto kumtunza mama yake, wewe upande wako umelichukuliaje?
Kwangu si sawa.
Sawa, nashukuru kwa kuwa si sawa, manake na wewe pia uko tofauti, manake unasema kwamba akamtunza. Sasa hii mada nafikiri tutasimama sana, atatuwekea misingi mikubwa sana dada yetu Bahati Bukuku. Lakini wakati huo tuende kwa upande wa Rose Muhando. Wewe umelionaje?
Kama ulivyosema mwenyewe.
Hapaswi kulia mtu, ila anapaswa mtu kuongea na sio kulia. Kwa hiyo naomba dada yangu ufute machozi kwanza. Ongea pointi, sio kulia. Tukisema tulie wote tunatuliza ili jambo. Naomba uongee pointi.
Oh, hallelujah.
Madam, kwa mfumo huu ambao unaenda unatuharibia kikao kwa namna nyingine. Jaribu kuingia kwenye pointi dadangu.
Mateso ni mengi.
Tunakuja kwa dada yetu Bahati Bukuku, upande wako hapo, hili jambo hili unalionaje?
Hongera uliye na mama.
Ya, tusipepese macho. Unajua dada yetu Bahati Bukuku mpaka anasema hongera uliye na mama, kuna kitu ambacho mpaka saizi yeye yuko anakitafuta. Waambie dadangu.
Mwenzenu natafuta picha ya mama.
Sawa, nafikiri yeye ameshawaambia. Yeye anaitafuta mpaka saizi picha ya mama yake, manake huenda wakati huo hakupiga picha. Sasa endelea na mada.
Hongera zako wewe ambaye mama yako yupo.
Kuna wengine mnawezekana mkawa mumuelewe anaposema hongera uliye na mama. Kuna mwingine unaweza ukawa hawakuelewi dadangu. Hebu wafungukie.
Mimi mwenzako sina mama.
Sawa, sasa ninafikiri ujumbe unamfikia pia hata Martha Mwaipaja. Mwenzako hana mama.
Leo unachezea uhai wa mama.
Yaani ni anadharau manake uhai wa mama yake.
Leo unadharau maisha ya mama.
Sawa, sasa unafikiri kwa nini dada hawezi kumsikiliza mama yake?
Yala anayokuonya unaona mzee.
Yes, yeye anahisi mama yake labda umri umeenda, lakini anasahau ya kwamba hata wale watu wa karibu wanaliona ni swala la tofauti.
Majirani zako wanakushangaa, leo unachezea uhai wa mama.
Mimi ninachofikiri sasa ni kwamba hii aibu na vezea sasa sio tu kwamba wameona tu au majirani zako, sasa saizi imeona nchi nzima na dunia yote na wale wote ambao wanakufahamu, kwa wote wamekuona Martha Mwaipaja, kwa sababu una masiala sana na mama.
Wewe unatania uhai wa mama.
Ana utani wa kutosha na ana utani ambao sio utani, wakati mwingine unaweza kusema ni pepo kabisa. Haiwezekaniki umsahau mama yako mzazi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Au nafikiri afahamu kinachoendelea kule nyumbani?
Hali ya mama yako mwenyewe unajua.
Yes, hali ya mama yake lazima atakuwa anaijua na anaifahamu. Tuseme tu turudi kwa wapenzi watazamaji hapo mnapotutazama, ya kwamba hapo ulipo kama uko na mama yako mzazi mpaka muda huu tunaongea, hujui hali ya mama yako kwamba anaumwa au ni mzima. Manake unajua ya kwamba ni mzima, na kama angekuwa anaumwa basi wangekujuza. Hebu mshauri wenzao, mama akiugua wanafanyaje?
Mama kiugua tunasema tumweke kwa ndani.
Yes, manake wenzio mama yao akipata shida au akiumwa au akiugua, kinachokuwa kinafanyika ni kwamba anakata kikao kwamba kakae kwa nani. Kwa hata kama ni kwako ikikuangukia wewe kula, manake atakuja hata kwako. Hasa wewe unamkataa mama.
Nashangaa wewe unayepambana na mama.
Sawa, naomba tuweze kutoa ushauri tu. Maliza sasa kwa kutoa ushauri tufunge kikao.
Na kushauri muheshimu mama.
Yes, tunaweza tukasema kikao kimeisha, alafu wewe urudi kwa mama ukaweza kumwomba msamaha.